Jua huyu baba alikuwa na pesa akanipatianga 1,000.
Mm.
Kunipea dhao, mimi nikasema leo nao nimeangukia. Si mimi nikarudi home. Zote tulikuwa tunaendanga naye na CD.
Mm.
Nikarudi home. Siku nyingine hapo hivyo huyo mbaba akakuja tena. Akaniambia nimemfurahisha, anataka tukue na yeye serious. Sasa juu mimi niliona ai pengine juu huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mbaba. Maybe sasa hiyo time nilikuwa na miaka 17.
Mm.
Nikasema juu labda huyu mbaba anaweza kuwa ako serious na mimi, nikasema ni sawa tu, si mimi hulala na hivyo bila CD. Siku moja akanipigianga simu, akaniambia uko wapi? Akaniambia kuja huku Bangu kwa lodging fulani. So si mimi huenda, tukaenda huko Bangu kwa hiyo lodging. Tukakaa kidogo hivi, mimi nikasikia mlango ubisho na shinda nani anabisha mlango. Mimi nikadhani ni yao room service.
Mm.
Kidogo hivi ni bibi yake amekuja.
Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you kindly do so. Mambo vipi?
Poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Mm. Hizi malaika zikuchanganishe, si ndio?
Ah, iko sawa.
Uko sawa?
Mimi
Hebu kwanza tujitambulishe, unaitwa nani?
naitwa Ann Barbara.
Yeah.
Niko na miaka 23 sahii.
Umezaliwa 2000.
Mimi nimezaliwa hapa Korogocho.
Umezaliwa Kochi. Mhm. Home kulikuwaje?
Home ilikuwa tu poa. Home ilikuwa poa lakini mzee na Mokoro aliachana.
Mm.
Sasa tukabaki na Mokoro na watoi wetu watatu.
Mm.
So kote tuko wanne.
So kwa hao watoto watatu wewe ulikuwa?
Mimi ndo first born.
Wewe ndo first born. Mhm.
So mimi ndo first born, nimesoma baba dogo.
Mm.
Niliachia chuo class 7.
Mm.
Niliacha chuo kwa sababu mokoro wangu alikuwa anapenda kulewa. Hatushughuliki na niko na watu wananifuata karibu watatu.
Mm.
So nikaacha shule ndo ni provide watu wetu wadogo. So mokoro kazi yake ilikuwa tu kulewa, kukuja, kugombana, kutupiga.
Mm.
Sasa hadi hakuwa anatujali. So I think hiyo stuff ilikuja venye walitana juu na mzae.
Mm.
So venye mzae aliachana naye akaenda kamari.
Mm.
So ndo yeye pia akaamua sasa kuingilia pombe, kukunywa, kutuhangaisha. Hadi hakuwa anataka kujua hadi kama sisi ni watoto wake. Sasa alikuwanga tu hivyo. So by then nilikuwa na mabeste zangu lakini walikuwa wakubwa kunishinda hizo nyakati.
Mm.
Hao walikuwa unapata hao walikuwa wamejieka, ama unapata mwingine ako na mtu wake, so bi bado nilikuwa mtoi.
Mm.
Lakini nilikuwa napendanga kushinda nao. So naweza sema hadi hizo kutumia drugs nilijua mapema juu nilikuwa nakanga nao. So nilikuwa nakanga nao, naenda kama mokoro hajaleta do tunalala njaa, juu hadi tulikuwa tushazoea.
Mm.
So nilikuwa naendanga nao kwa hao mabesti zangu juu walikuwa mademu wa bigi. Hao walikuwa wakubwa kabisa kunishinda, unapata hadi mtu ako na 24, walikuwa wakubwa hiyo time.
Mm.
So nilikuwa nashindanga nao. Sasa unajua ukiona marafiki zako pia unataka yani wakivaa vizuri pia unataka uvae vizuri, ujue wanatoanga wapi dojo, hadi kuna walikuwa wamejieka.
Mm. Mm.
Sasa nikaanza ngakwambia, si unipeleke na rada, ananiambia ai bado ni mtoi, hatuwezi kupeleka na raha. Bado ni mtoto afanya tukuje tushikwe.
Mm. By this time ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na 16.
16 years. Mm.
Wananiambia tuwezi nipeleke na rada juu bado mimi ni mtoi, naweza fanya washikwe niko shule. Nikamwambia mimi hadi siko shule juu mokoro amesema hizi nilipia school fees.
Mm.
So mimi niko tu kwa nyumba. Wakakataanga, so walikuwa wanakataa.
Mm.
So lakini walikuwa wakibai jaba, hizo stuff wananibaia, tunakula nao. So siku moja mde mwingine hapo hivyo alikuwa anaishi peke yake.
Mm.
Anakujanga. Ananiambia umesema unataka tukupeleke kazi.
Mm.
Nikamwambia udeme, mimi naweza penda kwenda kazi, lakini sikumuulizanga ni kazi gani. So venye mimi nilimwambia mimi nataka kwenda kazi, akaniambia kuna kazi nyingine kwa hivyo Machakos, nataka nikupeleke, utafanya? Kama mimi kazi zote naweza fanya, bora mimi nipate do, si ndio?
Mm.
Sasa unajua mimi sikuwa nimebeba manguo, so akaniokolea manguo zake, tukaenda hiyo siku Machakos. Kwenda huko,
Manguo, what do you mean manguo?
si alinisaidia na nguo. Juu sasa mimi sikuwa navaa, alikuwa alinisaidia nguo ya kwenda nayo. Si unajua sikuwa nafanya kazi.
Mm. Mm.
Alafu nilikuwanga tu kwa nyumba, nilikuwa mtoto. Sasa unajua wanavaa smart, au luku ikitokea wananunua, au wanashuka style zote wanataka.
Mm.
Oh, so hizo manguo alikupatia manguo zake.
Alinisaidia.
Yeah.
Akanisaidia nikavaa, tukaenda huko. So kuendanga huko, niko na wakiongea na mbaba mwingine hapo. I think kuna alikuwa manager hapo kwa hiyo klabu.
Hiyo club ilikuwa inajiita?
Sijui ilikuwa inajiitaje hadi nimesahau. So akaongea na huyu mbaba. Akamwambia niko hapa na kadem lakini aka bado ni kadogo, aka nikafresha kwa hii kampuni.
Mm.
So si akaongea akaongea akaongea, huyo baba akaniambia je anataka kuniona. Mimi nikaenda. Akaongea na mimi alikuwa tu mpoa, akaniambia nisiogope, kazi si ngumu. So si mimi juu sababu pia nataka kazi na nataka kuvaa supu, nikamwambia ah, ni sawa basi. Akaniambia,
So alikwambia kazi ni gani?
hakuniambia bado, aliniambia tu kazi ni rahisi, ni kazi mimi naweza fanya. So mimi kwa akili yangu nilikuwa nafikiria ni kazi ya waiter.
Mm.
Like una serve watu pombe. Sasa mimi nilikuwa najua naweza fanya kazi kama hiyo.
Mm.
Akaniambia, akaambia best yangu peleka msichana kwa changing room. Mimi sasa nikajua mimi naenda kuchange nguo za waiter, hizo manguo zao. Mimi nikaenda huko nikapata nguo nyingine hapo hivi ya kichungi. Nikauliza best yangu, mimi naweza vaa nguo kama, akaniambia wewe vaa, wewe unataka pesa. Nikamwambia ai, si mimi
Hiyo nguo ilikuwa inakaa kichungi, ilikuwa ni nguo aina gani?
ilikuwa tu yani nguo iko open inaonyesha kila kitu.
Oh.
Nikamwambia mimi sikuwa najua ati nataka kufanya kazi kama hii. Mimi nilikuwa nadhani unanipeleka kazi ya hoteli ama kazi fulani.
Mm.
Akaniambia sasa kazi ya hoteli utapata wapi? Wewe vaa nguo, hii ndo kazi tunafanyanga. Kwani unadhani hiyo nyumba yangu najilipiaje? Kwani unadhani mimi najilishaje na watoto wangu?
Mm.
So akafanyaje, akaniambia niende ni change. So mimi nikavaa tu. Tukavaa. Sasa anakwambia ukishavaa hizo manguo unatembea tu hapo una. So unajua unatembea unafurahisha watu.
Mm.
So unatembea, watu wanakuangalia. Mtu akifurahishwa na wewe, mnaenda na yeye. So mimi hiyo time nilikuwa mdogo mdogo mdogo. So mimi nikaenda huko, tukaanza kutembea, baba mwingine hapo hivyo akaniita.
Mm. Mm.
Si mimi nikaenda. Kuenda kumbe alikuwa ashakata room. Kwenda huko hivyo juu. Mimi nikaogopa. Mimi kuogopa nikakataa, nikatoka nikaenda. Huyo dema akaniambia, "Jadu umeharibu kazi, wamesema hawakutaki huku." Nikasema ni sawa. Akaniambia turudi home, juu akaniambia nakurudisha home unajua sikulipi. Juu wewe umekuja huku umeharibu nini?
Mm.
Umeharibu kazi. Si mimi tukarudi home.
Mm.
So huyo dema akanikasirikianga, nikakaa nikakaa nikakaa. Nikaamua tu sasa kurudi. Sasa nitafanya. Nikarudi akaniambia, sasa juu wewe huko ulishaharibu kazi, wewe itabidi tumekutafutia mahali pengine. Nikamwambia sasa mtanipeleka wapi? Juu mimi huko penye mlinipeleka huko ni mbali na mimi huko sipapendi. Juu huko kuna tu wa baba. So kuniambia hivyo akaniambia ni sawa, kuna place nyingine huku Gedho nitakupeleka.
Mm.
Nikamwambia ni
By this time sasa ulikuwa ushajua like ni nini hao tufanya na ulikuwa ready kufanya hiyo kitu.
Sasa ilibidi tu nikuwe ready juu watoi wetu mokoro wangu ajali.
Mm.
Kuna siku hadi tushaifungiwa nyumba hii tukalala nje kwa mvua mpaka asubuhi.
Mm.
So nikaamua tu sasa pia mimi nijitume tu venye hao mademu wengine.
Sorry to ask you this, by that time ulikuwa 16 years. Ulikuwa ushaji involve na sex in any way?
Sikuwa bado.
Bado ulikuwa virgin? Mhm.
So tukaenda akanipeleka hiyo base huko hivyo Gedho.
Mm.
So huko unajua huko haikunibamba juu place alinipeleka ni tu place mnatega tu, mmesimama mnaitana, unasikia customer kuja na 100, kuja na mbao.
Mm.
So mi hiyo siku hadi sikupatanga mtu, nikarudi juu so unajua mimi ni mgeni kwa hii industry, bado sijui kuitana.
Yeah.
Mi nikamwambia sasa kurudi home, mi nikamwambia mi hii shughuli ya kusimama mi nifurahishi juu mi sijui kuitana.
Mm.
Akaniambia ni sawa, lakini bado hapo hivyo kuna place ingine inaitwa airport, naweza kupeleka hapo huko ndani.
Mm.
Sasa basi uka strip huko ndani juu we ni kama unaogopa kuitana.
Mm.
Nikamwambia ni sawa basi. Si tukarudi tu home hiyo siku vizuri, akanijenga, alinijenga hiyo siku 200.
Mm.
So nikaenda nao home, nikashughulikia watu wetu, nikawabuyia food. Tukakaa tukangoja sasa tukangoja sasa masaa ziende. Hiyo siku tukatoka usiku. Tena akanisaidia manguo. Juu bado sikuwa na hiyo uwezo ya kununua nguo ama wig ama nini.
Mm.
So akanibuyia akanipea manguo zake nikavaa. Tukaenda.
Akaenda kuongea na huyu msee akamwambia huyu ni mgeni hapa na anaweza fanya kazi poa. Huyu baba akaniuliza unaweza fanya kazi? Nikamwambia mimi naweza fanya kazi, mimi ni mzuri naweza fanya kazi. Akaniambia ni sawa, enda changing room. Si mimi nikaenda kabadilisha tu nguo, si nikakuja tukaanza tu shughuli sasa. Unapanda kwa hizo chuma, unatembea na hizo manguo, unatembea na bra na panty.
So ulikuwa ushajua mpaka kustrip?
Sikuwa najua. So mimi nilikuwa natembea tu kwa chuma kaa nimeshikilia, unazunguka, unatoa hiyo kichungi, unabaki na suruali, unafresh hao wanaume. Sasa
What was your first feeling ukifanyia hii kazi?
nilikuwa naona aibu juu kitu sikuwa nimezoea, unaona. So sasa nikifanya hivyo dem ako hapo, unajua sasa pia ako kazi. Sasa ananiambia acha kuogopa, acha kuogopa. Sasa pia mimi najipatia tu nguvu sasa. So hiyo siku boy mwingine akaniita. So unajua pale ukiitwa unaenda kwa sababu pale kukazi. So nikaenda, akakata room tukaenda naye. Hiyo siku tukaenda naye huyu boy akanilipanga 400, nikarudi nayo home. Sasa juu yule dem alinipeleka nikampea 200.
Kidogo. Huyu boy vile alienda nayo room, muli have sex na yeye? So yeye ndo alibreak virginity yako that day.
So tukarudi home. Nikapea huyu msichana 200 juu yeye alinipeleka kazi. 200 nikarudi nayo home, nikashughulika watu wetu, nikamaliza. Mimi nikamwambia mimi tena sio nikanarudi hiyo kazi. Sasa nikakaa like 1 week.
Mbona ulimwambia hivyo huoni ukirudia kazi?
Nilisikia tu nimeboeka, alafu niliaibika, alafu ai, nilisikia tu imenibo. So
Hii ni day yako ya kwanza. Hujai have sex na mtu yoyote, ume have sex na huyu msee. Tupeleke kwa hiyo process.
Si tulisumbuana tu sasa venye vajua anaweza sumbuana na mtu. Tulisumbuana tu na yeye vizuri tu hadi asubuhi. Sasa akaniambiaje, kama unipei ujue hapo hivi nalipa, ujue hii pesa nalipa na nakulipa na nalipa mwenye hii bar. So kama ujue unipei mtanilipa. Nikamwambia ni sawa, nikamwambia ni sawa basi. Akaniambia kama unataka nikuharibie kazi ufanye venye nataka, alafu pia ubali kwa odi. Akaniambia kama unataka kuendelea na hii kazi yako ufanye venye nataka. Nikamwambia basi ni sawa. Si mimi nikafanya tu venye boy alikuwa anataka. Nikarudi home. Sasa venye huyu boy alinibondeanga akaanza kuongelesha vibaya, nikakasirika. Juu hadi siku venye alimaliza hunitupia do. Ananitupianga pesa hapo hivyo chini, mimi nachukua. So venye alinifanyanga hizo madharau, mimi nikasema, nikamwambia mimi sioni kama narudi hiyo kazi. So nikamalizanga like 1 week kama siendi kazi. Ai, nikakuja
By this time mama yako si yuko?
Ako.
Hakuwahi notice like ulalagi kwa nyumba, like saizi kuna movement zako funny funny?
Alikuwa anajua, lakini sasa unajua pia alikuwa anarudingi usiku kama ni mlevi. Sasa unajua mtu mlevi anakuja kama amebleki. Sasa mimi natoka kazi labda 5 ama hadi 6. Kama nimechelewa sana nilikuwa natokanga saa 1. So hakuwa anajuanga sana. Labda tuseme hiyo siku akuje kama si mlevi sana, aulize hao mabrother zangu, kwani Babra ameenda? Ndio sasa wamwambia hadi Babra yuko ameenda, lakini sasa brother yangu juu alikuwa at least amekuwa kuwa alikuwa anachezanga na rada. Anasema ametoka lakini amesema atarudi juu alikuwa anajua mimi ndio nilikuwa nawaprovidea. So nikamalizanga like 1 week kasi siendi hiyo kazi. Kumaliza 1 week, nikaona maisha tena ishaanza kuwa ngumu, kukanjaa. Tena natafuta ule msichana. Namtafuta namwambia rada, na niambia wewe ulikataa kazi. Nikamwambia sasa nikienda sitaacha, acha tu niende. Nikambeg, akaniambia ni sawa. Na this time round ukiacha ujue kurudi kwangu sikurudishi kazi. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda kazi usiku.
Kidogo. Huyu msichana alikuwa hii ndio kazi yake like ama yeye pia alikuwa as in yeye alikuwa anachukua madema akipeleka huko na yeye pia anafanya huko, ama yeye alikuwa anawapeleka tu then yeye anarudi zake?
Yeye pia alikuwa anafanya juu pia alikuwa anafanya kazi la, alikuwa na watu wawili.
Oh.
Hakuwa na mtu wake alikuwa amemadwa. So hiyo ni kazi yenye alikuwa anafanya, inalipa watu wake school fees, inawalisha. Yeye ni msanii alikuwa ashazoea.
Oh.
Hadi alikuwa anapatanga domo sisi kutushinda. So sasa tukaendanga naye sasa hiyo sasa ni second day sasa kwenda kwa hiyo kazi. So nikaenda tu venye tumezoea, unaenda changing room, una change, unaenda unaanza kunini. So before uende hapo unajua unaweza kuwa umepiga kombe yako moja ama umevuta bangi zako ama uko marriage ndio uende hapo. So unaenda hapo hivyo una strip.
Sasa unajua hapo penye mna dance maboy amekaa, ukibamba mtu anakutaja, mnaenda na yeye.
Mm.
So hiyo siku nilikuwa hapo hivyo, tuka strip, baba mwingine hapo hivyo akaniambia niende. Si tukaenda naye.
Mm.
Kwenda naye tukalala naye hadi asubuhi. Juu huyu baba alikuwa na pesa, akanipatianga 1000.
Mm.
Kunipea zao, mimi nikasema leo nao nimeangukia. Si mimi nikarudi home. Zote tulikuwa tunaendanga naye na CD.
Mm.
Nikarudi home. Tena kesho tena masaa zikifika tunaenda kazi. So siku nyingine hapo hivyo huyo mbaba akakuja tena, akaniambia nimemfurahisha, anataka tukue na yeye serious. So si nikakwanga nikienda hapo nampata, ananibea kikombe, naenda na yeye analipa room, ananibea keg.
Baya kikombe ni oh, keg. Uh-huh.
Ananibea kikombe kenye nataka ananibaia. Tukienda akilipa room ananipea tu dopoa, narudi. So siku moja tukaenda naye kwa room akaniambiaje, mimi sijisikii sitaki kukula na CD, nataka nikufeel venye uko. Sasa juu mimi niliona ai pengine juu huyu ni mtu mkubwa, huyu ni mbaba, maybe sasa hiyo time nilikuwa na miaka 17.
Mm.
Nikasema juu labda huyu baba anaweza kuwa ako serious na mimi, nikasema ni sawa tu, si mimi hulala na hivyo bila CD.
Mm.
Hata sikuwa najua hizi ma P2 ma nini hizo, so mimi hulala na hivyo mi. Tukaendelea tu kukaa, tukaendelea tu kana baba akikuja ananibaia, ananipea do zangu, nikipata yeye alikuwa ananipatianga 1000 juu alikuwa na pesa.
Alikuwa anakulipa do ngapi? Mm. Mm.
Labda nikienda nao vijana wengine, mwingine akupe 200, mwingine akupe 100.
Mm.
So ilikuwa inalingana na shots, ni ngapi utaenda na mtu.
Mm.
So tukakaanga na baba, nikakujanga kujua niko na ball. Hiyo ni 28, ilikuwa niko na 18 years.
Mm.
Nikamwambia, akaniambia je, ni sawa, mimi siwezi kuruka juu mimi nishakupenda. Nikamwambia sawa, akaniambia nitafute nyumba atakuwa ananirentisha. Nikamwambia mimi siwezi tafuta nyumba, mimi nataka tu kukaa kwetu. Akaniambia ni sawa basi, venye umesema juu siwezi kulazimisha utoke kwenyu na umeniambia kwenyu mko na watu wadogo.
Mm.
So mimi nikakaa tu na yeye, nikakaa tu na yeye, tukakaa tu poa. So boli yangu ikifikisha, so ikafika time baba anakuja hadi kwetu. Anakuja na niangalia juu sasa nishamwambia niko na ball.
Alikuwa anakuja mpaka coach. Mm.
Anakuja na niangalia venye niko.
Mm.
Mimi namwambia niko sawa, akaniambia hadi niache hiyo shughuli ya nini ya kwenda kustrip.
Mm.
Sasa juu ile kitu ilikuwa ishaniingia, nikasema mimi nda, lakini sasa ikabidi niendanga nikatege mahali pengine. So nilikuwa naendanga na ball kama bado ni ndogo.
Mm.
So nilikuwa naenda na strip, napata do zangu narudi, lakini bado tu alikuwa ananijenga juu alikuwa na provide ya mtoi.
Mm.
So siku moja bado sijazaa, alikuwa na provide tu juu ya ball, ananipea manguo, ndio naenda kuchambua manguo za mtoi.
Si bado hujazaa? Mm. Mm. Mm.
So siku moja akanipigianga simu, akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi niko, akaniambia kuja huku Bangu kwa lodging fulani. So si mimi huenda.
Mm. Mm.
Alikuwa tu baba mkubwa hadi alikuwa na wife.
Mm.
So
Na ulikuwa unajua?
si alikuwa mtu mkubwa, aliniambianga.
Oh.
Aliniambia tu mimi sasa nitakuwa tu mtu wake wa mtu wa stress.
Mm.
So si tukaenda huko Bangu kwa hiyo lodging. Tukakaa kidogo hivi, mimi nikasikia mlango ubisho, nashinda nani anabisha mlango. Mimi nikadhani ni yao room service.
Mm.
Kidogo hivi ni bibi yake amekuja. Alipasuanga chupa kama amenikatakata uso. Nilikuwa najishikanga hivi naona damu ndio inamwagika.
Ndio alama iko hapo kwa uso wako.
Hivi.
Hebu tuonyeshe. Oh.
Nikasikia mama ametoka huko amenikata, hata sijui nani alimpelekanga na rada ati niko na mzee wake. Ametoka huko amenikata, amenikata, nilikuwa najishika hivi, nilikuwa dhani amenitoa hadi macho.
Mm.
Nimejishika hivi nilikuwa na bleed. Huyo mbabaka sasa hao watu si wakaanza kukuja sasa wamejaa, wanashindwa ni nini inafanyika.
Mm.
So mimi ni mdogo, sasa nilikuwa nimefunga hadi towel ikaanguka. So wakakuja wakaambia huyu mama aache ujinga, aache kupiga, aache kunipiga na mimi ni mtoto mdogo.
Mm.
Sasa huyo mbaba akanichukua akanipeleka hadi OC. So venye alinipeleka OC nikafanywa hapo first aid, nikashonwa, juu hapo hivi imeshonwa.
Mm.
So nikashonwa, nikarudi home. Hadi sikuambianga mokoro wangu. So kesho mokoro wangu kuamka asubuhi akaona macho yangu imefura na niuliza ni nini? Mimi mdanganya nilianguka na nduthi.
Akaniambia na kwani ule ulianguka na nduthi kufanya nini? Nikamwambia nilikuwa tumepanda nduthi na tulikuwa walevi, so tukaanguka chini.
Mm. Mm.
Mimi mdanganya bado hajajua kwa nini nakuanga na hii alama.
Mm.
So ikakaa huo baba sasa akachanga kuniongelesha tangu hiyo siku hakunipigianga simu hadi kuniuliza niko aje nini.
Mm. Mm.
Sasa akachanga
Lakini do ya hosi kila kitu alishughulikia.
alishughulikianga hadi nikarudi, hadi hizo hadi mapainkiller nilipewanga nikarudi.
Mhm.
So after hiyo siku, after hiyo scandal yote na wife wake, so akachanga hivyo kuniongelesha. Akakuja akanyamaza, nikampigianga nikapata ameniblock. Lakini nikimpigia na ndo ya beste yangu ama ya mtu mwingine inaingia. So nikimpigia sikia sauti yangu alikuwa anakata.
Mm.
Anakata alafu anablock hiyo namba.
Mm.
So hao mabeste zangu akaniambia tu niachane na yeye. So juu ile stress nikaendelea sasa kushikisha kabisa.
By this time ulikuwa na ball yako ilikuwa na miezi ngapi?
Sasa ilikuwa na miezi 5.
Mm.
So mimi nikaachana naye, sasa mimi nikaanza sasa kujitoa stress. Nashikisha, navuta bangi, nakunywa, nalala na kila mtu mimi nimepata, bora nijenge ako kamia. Mimi nijisaidie na mtoi wangu na siblings zangu wenye wako nyuma yangu.
So ulikuwa unalala na wasee na uko 5 months pregnant. Mm.
Hakuna mtu anaweza kataa.
Mm.
So nilikuwa nalala tu na wao wanaitikia na wananipea pesa yangu hata kama ni 100 mimi narudi nayo home.
Mm.
So ikafika mahali boli ikafika 7 months nikashindwa sasa tumbo ikakuwa kubwa kabisa hadi sasa siwezi.
Mm.
So ikabidi nikae home. So nikakaa tu home tu hivyo na stress. So hiyo stress ikafanya nikaanza kuumwa mapema. So mi huenda usi complication mingi juu ya nini, mi huendanga na zana CS.
Mm.
So hadi nilizanga mtu wangu ako na miezi 4. Nikatokanga hosi uzuri nilikuwanga nimechukua ile stuff inajiita Linda Mama.
Mm.
Hiyo ndo nilizanga nayo ikanishughulikia kila kitu nikarudi. So hadi bado nimezaa kukula ni shida. So mabeshte zangu walikuwa wanapika wananiletea. Hazini kama hajaniletea nitashinda hivyo.
Na madhe
Madhe si tu routine yake tu ni ile ya kulewa kurudi usiku.
umezaa hapa hakuwa na kushughulikia like hakuwahi like sasa akili zake kurudi like sasa mtoto wake amezaa.
Azikuwa irudi.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Kwa tu tunasumbuana tu na yeye.
Mm.
Alafu unajua sasa the worst part ni mimi nafanana na babangu kabisa.
Mm.
So unajua ni kama alikuwa ananiona nashikwa na hasira, sio huyu msichana huyu naweza mpiga nimtupe huko nje.
Mm.
Juu alikuwa anaona ni kama mimi nafanana na babangu. So ni kama sasa alikuwa amekanga hiyo chuki juu mimi nilikuwa nafanana na babangu.
Mm.
Hao watu wetu wengine wananifuata wanafanana na mamangu.
Mm.
So mimi peke yangu ndo nafanana na babangu. Sasa ni labda alikuwa ana chuki na mimi, ni kama mimi niliambia mzee aende akamari.
Mm.
Mimi sikuambianga mzee kitu kaa hiyo.
Mm. Na by the way, bring vile umeleta baba yako communication, ulikuwa unaongea na baba yako by this time?
So ikapa. Sikuwa naongea naye kwa sababu huyo mama amemuoa, sijui alikuwa huyo mama yeye ameoa alikuwa mbaya.
Mm. Mm.
So hakuwa anataka, so walizanga watoto wengine. Sasa sisi tunakanga hivyo bila mzae. Sisi tunajuanga maisha yetu hatuna baba.
Oh. Oh, so hata yeye mwenyewe alikuwa anakuja kuwatafuta kuangalia mko aje, hali yenu.
Hakuwa yeye aliendanga tu hivyo akiendanga. Hata tujuangi penye yako, lakini yeye aliendanga hadi akabadilisha hadi line kila kitu.
Mm. Mm. Oh. Mhm.
So mimi nikaboni.
Mm.
So
Hii ilikuwa ni year gani sasa hii?
ilikuwa 2019.
2019. Mm, hizo nyakati za COVID sasa. Mhm.
So mi nikakaa tu, nikazoea tu sio maisha ya kushinda njaa. Nakaa. Sasa venye mtu wangu alifikisha miezi 6 nikamasa kurudi tena kazi. Nikafanya. So siku moja tumeenda kudoze na boy mwingine hapo.
Mm.
Si tumelala hivi kidogo hivi, si tunafanya shughuli.
Mm.
Uzuri siku tulikuwa tunatumia CD juu pia unajua ukienda pale lazima uangalie maisha yako.
Mm.
So tulikuwa tunatumia CD. Kidogo hivi akamwaga. Kumwaga akamwaga hadi damu. Sasa tangu hiyo siku nikachanga juu niliona labda hata hiyo damu ilikuwa ugonjwa, juu hadi angenipea hadi ugonjwa bila sasa kama tungekuwa tumetumia hiyo CD.
Mm.
Mimi hurudi chini najifikiria. Nikapatanga msichana mwingine hapo hivyo, akaniambia
Hebu ngoja kwanza, alimwaga damu. What was the communication after yeye, wewe umeona amemwaga damu na yeye pia ameona like amemwaga damu?
hakuna kenye aliniambia, alinitupia tu pesa yangu hapo kwa kitanda na akaenda.
Mm.
Juu pale pia huwezi bondea mtu na ni pesa yake. Si pia unataka pesa, huwezi anza kusema mara wewe sijui umemwaga damu sijui nini.
Mm.
Huwezi mwambia kitu kama hiyo. Ni wewe hapo pesa ndio imekupeleka.
Mm.
Sasa hata kitupa chini wewe utarokota tu na uende, si ni kazi imekupeleka pale.
Mm.
So ikakuwa tu hivyo. Sasa siku moja hapo nikakaa, nilikuwa tu nimekaa home nikishikisha. Dem mwingine akakuja akaniambia, kuna shughuli nyingine huku Roasters.
Mm.
Unaweza taka tuende nawe? Nikamwambia ni sawa. Sasa mjua mimi nilikuwa nishazoea ile kazi yangu.
Mm.
So mimi nikabeba manguo kadhaa hizo zangu za kustrip, tukaenda, akaniambia hadi si kazi ya kustrip.
Mm.
Tunaenda tu kufulia mokoro mwingine hapo hivyo.
Ulikuwa umebeba tools. Mm.
Kabeba tools zangu.
Mm.
Kaniambia hadi si kazi ya kustrip, tunaenda kufulia mokoro mwingine hapo tupanguze. So unajua hizi ma apartment zikijengwa, mnaitwanga mnaenda mnafanya usafi, mnapanguza.
Mm. Mm.
So akaniambia tukaenda hapo. So kwenda hapo hao watu wakafurahishwa na sisi. So juu tuko tunafanya usafi.
Mm.
Tukienda tufanye usafi, tutajengwa punch, tunarudi. So mama akafurahishwa na sisi hao watu. Sasa kukijengwa wanatuita, tunapanguza. Kama wanataka mtu wa kufua, wanampiga hadi akachukua hadi namba yangu. So nilikuwa nishazoea. Sasa nikaanza tu kwenda kazi ya kufua na narudi. So hadi sasa ndo nafanyanga.
Mm. Unadhani ni turning point yako gani yenye iliamua like wacha niache hii shughuli ya kustrip, nianze tena kufanya hizi, nianze tu kufanya kazi zingine other than kustrip?
Juu niliona na risk sana na sasa niko na mtoi. Na sasa juu ile situation iko pale home, so venye mokoro analewa hadi ameshindwa hadi kuangalia siblings wangu, mtu wangu hataangalia.
Mm.
Na mtu wangu sasa alikuwa mdogo. So ikabidi nimeondoka hiyo kazi kwanza kidogo.
Mm.
Nifanye tu kazi ya kufua hata kama napata 200 iko tu sawa. Hiyo 200 na kustrips bado tu iko the same.
Mm.
Nikachanga tu.
Madha yako sasa yako aje?
Alienda ushago, sasa amechange kupoa.
Mm. Huwa tunaweka hizi videos kwa mtandao, si ndio? If your mom anaweza ona hii video, if your mom anaweza ona hii video, unaweza mwambiaje? Angalia tu kamera umwambie.
Naweza mwambia nampenda na asinichukie tu kwa sababu nafanana na mzae.
Mm.
Na kama amechange aendelee tu kuchange na angalie au ma siblings wangu kama wako waendelee kuwa poa na wasome.
Mm.
Wasikie kama mimi sikusoma.
Boy wako umesema mko nafanana naye sana, si ndio? Hatuwezi jua. Unasemaga tu ni mamilima peke yake zikutani, si ndio? Nini unaweza ambia baba yako?
Naweza tu mwambia ajifikirie na asaidie mokoro. Aache kututesa.
Mm. Sasa mtoto wako ako na miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 4.
Huyo mzee hajai reach out kabisa. Mm.
Niliachananga naye kabisa.
Mm. Ni regret gani unakuwaga nayo kwa life yako ever since uliamua kuingia kwa hiyo path ya kustrip, kufanya nini? Ni regret gani unakuwaga nayo?
Kujuana na huyu mbaba.
Mm.
Juu yeye aliniharibia maisha. Hata angenipea ball, hata kama hakuwa anataka kuongea na mimi ama kufanya kitu chochote na mimi, at least angekuwa ananisaidia juu ya mtoi.
Mm.
Unaona, angeniacha niteseke na alikuwa anajua tu vizuri mtoi ni wake.
Mm. Hii video kimfikia?
Ajue tu sasa mimi maisha yangu iko fiti, mimi sitaki usaidizi yake.
Mm.
Mimi niko poa sasa hivi, naweza jishughulikia, naweza fua. Sasa mimi si stripper.
Mm.
Akae akijua hivyo.
Mm. Sawa sawa. Most of the time tunasemaga if you help a woman, you help a community. Si ndio? Saa hizi kama kuna msee ameona hii video yako unasema mimi nimefurahia sana umereform saa hizi ufanye stripping, si ndio? Unafanya at least unafulia msee ndio upate do yako, si ndio? Unaweza taka msee saa hizi akusaidia na kazi kama gani?
Naweza taka nifungulie duka ya cosmetics.
Cosmetics. Mhm.
At least hiyo iko rahisi.
Mm.
Alafu unajua si madem pia tunapenda vitu mzuri.
Mm.
Tunapenda kujipodoa, tunapenda tu vitu mzuri. So hiyo mimi naweza fanya.
Mm. Kitu kama hiyo cosmetics unadhani inaweza kucost pesa ngapi kuianza?
Labda kifoti.
Ki 40K. Mm. Kuna madem bado wako kwa early phase yako yenye wewe ulikuwa that time, like mimi nataka kufanya kazi, ni stripping twende. Ni nini unaweza ambia dem kaa huyo?
Kenye naweza mwambia ni ati naweza mwambia hiyo kazi si poa.
Mm.
Na hiyo kazi ukienda by the way una risk.
Kitu ya kwanza unaweza enda pale mtu akwambia hataki kutumia CD. Unasikia? Na wewe hujui hali yake venye yako. Juu huwezi niambia mtu amekuja amelipa room atakwambia twende kwanza usi tukapimwe ndo turudi. So kitu ya kwanza hiyo kazi ukifanya ni kurisk, una risk maisha yako. Na hapo unaweza patana na ugonjwa yote yenye inaweza come. So naweza advice kama dem wasifurahie hiyo kazi hata kama wanaifanya, si kazi poa.
Have you subscribed to our channel? I'm going to remind you, kindly do so.